Bwana Yesu asifiwe. Kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine mzuri, penda niende nikazungumzie kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo. Penda niende nikazungumzie kuhusu Rais wa wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi. Kuna jambo ambalo kwa nimesikia niseme kwamba Mungu amsaidie, maana kwa nimeona ana vita kubwa sana, ana vita kubwa, na vita ni inatokea wapi? Inatokana na pale anapokuwa anasimama katika kweli. Mithali 8:7 inasema hivi, inasema maana kinywa changu kitasema kweli, kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Kwa hiyo Biblia inazungumzia hapo kwamba kinywa changu kitasema kweli, kitasema kweli, na uovu ni chukizo mdomoni mwangu. Kwa hiyo huyu anakuwa na vita kwa sababu ni mtu ambayo amesimama katika kweli, amesimama katika kweli na kuwaelimisha watu, wafumbue watu macho waweze kuelewa njia na haki zao. Kwa hiyo anakuwa na vita kubwa, ni Mungu amsaidie kama ataweza kutoboa hizi miaka mitatu. Kwa hiyo hata siku ile tu tangu alipotangazwa tu mshindi, nilisikia sana hilo jambo, nimesikia sana hilo jambo kwamba Mungu amsaidie, tuombee, maana watu kama hao ambao wanasimama katika kweli wanakuwa na vita kubwa sana, wanakuwa na vita kubwa, wanakuwa na vita kubwa, huwa wanakuwa na vita kubwa, maana wanaosema uongo ni wengi kuliko wa kweli. Kwa hiyo tunapaswa kama Tanzania tuombee Mungu asaidie mtu kama huyu na wengine wanaosimama katika kweli. Tunataka watu ambao wanasimama kweli katika kweli, maana hata Yesu alisema hivi, mtafahamu hiyo kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kinacholeta uhuru au mabadiliko katika taifa ni watu watakaosimama, viongozi watakaosimama katika kweli. Kwa hiyo tunapaswa kama taifa la Tanzania, Mungu atusaidie, maana kweli tumeketi katika uongo na uongo imekuwa kama ndiye hekima yetu. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu atutetee na atupiganie kiroho na kimwili. Katika jina la Yesu Kristo tumuombee sana huyu Boniface Mwabukusi, Mungu aweze kumsaidia, Mungu aweze kumtetea, Mungu aweze kumsaidia, aweze kusimama katika hiyo nafasi, maana ana vita kweli, ana vita kweli. Kwa hiyo tuombe sana Mungu aweze kumsaidia na kumtetea katika hiyo nafasi, maana mtu anaposimama katika kweli lazima awe na maadui, lazima awe na vita nyingi. Mungu atusaidie Tanzania, Mungu amsaidie Boniface Mwabukusi katika jina la Yesu Kristo. Amen.